Jambo hili limeshikiliwa bango sana na serikali za nchi za magharibi, wakatunga sheria, wakaweka kanuni za kuliruhusu jambo hili na kulikubali. Kadhalika wakaweka sheria na kanuni kwa yeyote atakayelipinga na kulikataa apate adhabu kali. Sio tu serikali, bali hata asasi za kiraia za kimataifa jambo hili wamelishikia bango na nyinyi mnaliona. Cha kusikitisha zaidi, hata asasi za kiraia baadhi yake zinazopatikana katika nchi zetu, nao eti wanalishika jambo hili na kulieneza kama vile ni ajenda ya msingi kwetu sisi. Kadhalika jambo hili limeshikwa na vikundi vya watu wakilishikia bango, wakilitangaza na kuliunga mkono. Kadhalika hata mtu mmoja mmoja wamekuwa wakilishikia bango na kulisema, ima kuliunga mkono au kuthibitisha huyo mtu kwamba mimi pia ni katika hao mashoga. Jambo hili limekuwa ni ajenda katika uwanda wa kisiasa, kiasi ambacho mwanasiasa atakubaliwa na kuungwa mkono kwa kulikubali jambo hili au apingwe na kuadhibiwa kwa kulikataa jambo hili. Wanasiasa wale wanaotaka kuingia kwenye madaraka sasa hivi wakiwa katika kampeni zao, basi katika swali la msingi watakaloulizwa, wewe unatoa mtazamo gani kuhusu ushoga? Ni kama vile ushoga au usagaji ni moja miongoni mwa mahitaji ya msingi ya mwanadamu. Bali hata viongozi wetu wa hizi nchi zetu ambao wanalipinga jambo hili wamekutana na adhabu mbalimbali kutoka kwa mabwana wakubwa hao. Itategemea huyu kiongozi ni kiongozi wa kiwango gani. Akiwa ni kiongozi mdogo na yeye sio mtu wa maamuzi ya mwisho, atapata adhabu kulingana na ukubwa wake. Ataambiwa, wewe katika mkoa wako hatutakupa jambo hili, wewe katika wizara yako hatutakupa jambo hili, wewe tutakuadhibu kwa hili. Moja katika adhabu tutakayokupa wewe, hatutakupa visa wewe ya kuingia katika nchi yetu. Maana ni kama vile nchi yao ni Madina, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au ni Makka, mji ambao ndani yake iko Baitullahi alharam, wa man dakhalahu kana amina.